Wapendwa ndugu zangu waombolezaji, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli na ndugu zangu wote, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu, tuko pamoja mahali hapa kwa ajili ya kutoa sifa, kutoa heshima na utukufu kwa Mungu wetu kwa ibada hii ya misa takatifu. Tumekusanyika kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu John Pombe Magufuli ambaye Mwenyezi Mungu amemuita kwenye makao yake ya milele. Nawapa pole ndugu zangu nyote. Tumuombee ndugu yetu na kiongozi wetu apumzike vyema huko mbinguni. Ningependa ndugu zangu tutafakari katika msiba huu tukiongozwa na somo sehemu ya andiko takatifu kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 4 mstari wa 7 na kuendelea. Linaanza kwa kusema, mtu mwenye haki, mtu mwema, hata kama atakufa angali kijana, mtu huyo atastarehe, atapata pumziko. Mtu huyu alimpendeza Mungu, naye Mungu akampenda. Na hata alipokuwa akikaa akiishi kati yetu sisi waovu, wakosefu, Mungu alimhamisha, alimchukua ili uovu usibadili busara yake. Wingi wa siku zake mtu mwenye haki, mtu mwema, huwezi ukaupima kwa wingi wa miaka, na miaka mingi ya kuishi haimfanyi aheshimike, haimfanyi apendwe au hata asifiwe. Wingi wa miaka ya mtu mwenye haki si kipimo cha uadilifu, wala sio kipimo cha haki, si kipimo cha utakatifu. Bali ndugu zangu, maisha safi, maisha adilifu, maisha ya kumcha na kumtukuza Mwenyezi Mungu, hasa hicho ndicho kipimo cha mtu mwadilifu, cha mtu mwema, mtu mwenye haki. Kwa sababu hayo ndiyo maisha ya unyofu, maisha ya unyenyekevu kwa Mungu muumba wetu. Na siku ya mwisho mtu mwenye haki atasimama kwa ujasiri mbele ya muumba wetu, na huko ataishi milele, na tuzo lake liko kwa Mwenyezi Mungu. Rais Magufuli ametuacha akiwa na miaka 61 tu. Yawezekana machoni pa wengi ni michache, lakini michache zaidi ni hii sita aliyotuongoza sisi wa Tanzania. Imesikika pia sehemu mbalimbali watu wakisema, mbona sita tu? Kwa nini isiwe 10? Au kwa nini isiwe hata ile 20 waliokuwa wanasema sema watu? Ndugu zangu, ishara alizoacha mtu huyu, alama alizoziacha mtu huyu katika nchi yetu ni ushahidi tosha kwa wingi wa miaka yake. Ni miaka 61 ya kuishi, miaka 6 kama mtawala, lakini ishara, alama na mambo mbalimbali aliyoyafanya ni ushahidi kuwa huyu mtu ameishi na ataishi miaka mingi. Hakujaliwa kukamilisha wingi wa miaka kama rais wa Tanzania, lakini matendo yake, Majitoleo yake na matunda ya kazi alizofanya zitadumu kwa miaka mingi katika mawazo na mioyo yetu sisi aliyotuongoza. Miaka 6 ameiacha. Miaka 6 hii imeacha wingi wa ishara na viashiria mbalimbali na alama mbalimbali za maendeleo katika hii nchi. Ameacha kumbukumbu na ishara wazi zinazotokana na majitoleo makubwa, sadaka ya ajabu na ukarimu mkubwa kwetu sisi. Mchango wake katika nchi yetu ni mkubwa, na hiyo ni neema na baraka kwetu sisi, na tunamshukuru sana. Tumuombee asafiri salama. Somo la Injili tumesikia limetoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 10 mstari wa 11 mpaka 21. Linasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Mtu wa mshahara, mwajiriwa yule ambaye si mchungaji na wala kondoo siyo mali yake, anapoona mbwa mwitu wanakuja, huwaacha kondoo na kukimbia. Hata kondoo pia hukimbia, hutawanyika. Yesu anasema yeye ni mchungaji mwema, na kwa vile ni mchungaji mwema hutoa uhai wake, ameutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Yeye tofauti na mtu wa mshahara ambaye akiona mbwa mwitu na kukimbia, yeye Kristo Bwana wetu kwetu sisi waumini na watu wote wana wa Mungu, yeye ni mchungaji mwema. Haya ni maneno ya Kristo Bwana wetu kwa wanafunzi wake na wote waliokuwa wanamsikiliza wakati akiongea. Kristo anarejea mafundisho ya zamani ya manabii. Anarejea mafundisho ya nabii Yeremia na nabii Ezekieli. Manabii hawa walitolea mifano, wakawaambia watawala wa nyakati zile, nyie ni wachungaji. Walitolea mifano ya wafalme wachungaji wa nyakati zao, na Yeremia aliwaita watawala wa nyakati zile wachungaji, lakini aliwakaripia, akawakaripia kwa sababu hawakutimiza vizuri wajibu wao, wajibu wa kuchunga, wajibu wa kulilinda taifa la Israeli. Ezekieli anasema katika sura ya 34 mstari wa 2 na kuendelea, ole wenu wachungaji. Kwa kweli anawaambia watawala wa nyakati zake, ole wenu watawala wa Israeli, ninyi mnaojilisha wenyewe na kujishibisha peke yenu. Je, haiwapasi kuwalisha kondoo? Mnawala walionona, mnajivika manyoya, wanavaa vizuri, na hamuwalishi kondoo wangu. Kwa kukosa wachungaji, kondoo wamekuwa chakula cha mbwa mwitu, wametawanyika juu ya uso wa dunia. Rais Magufuli pamoja na kuwa amekuwa akihangaika kwa miaka mingi na maradhi ya moyo, hakuchoka kutupigania sisi Watanzania. Amekufa akiwa katika kuwahangaikia Watanzania watoke katika aibu ya umaskini. Tunachekwa kila mahali, ni maskini, Tanzania maskini, Uganda maskini, Afrika ni maskini. Iishe. Alipenda tena kwa nguvu zake zote tujikomboe na aibu ya kunyonywa. Hakuwa kama wale wachungaji wa nyakati za Yeremia na Ezekieli. Wao waliwaacha kondoo zao, na katika mazingira magumu mbele ya mbwa mwitu, wao wachungaji wakakimbia na kondoo wakakimbia, wachungaji wakawatelekeza kondoo wale. Nishukuru kwamba Watanzania tangu tupate uhuru tunapaswa kujipongeza. Hatujawa katika mikono ya wachungaji waovu waliotutelekeza sisi. Tunaenda Ulaya huko kila mara tunaulizwa, hivi Watanzania wao mnaenda wapi? Hapa tuna wa Nigeria, hapa tuna wa Ethiopia. Ni wachache walioko huko, pengine wanafanya wako huko kwa sababu ya masilahi ya nchi yetu, lakini Watanzania ni wengi na wamebaki hivyo katika nchi yao. Ni kitu cha kujipongeza, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza Rais wetu Magufuli na watangulizi wake. Wanaomjua kwa karibu zaidi wanasema alikuwa anakesha. Mimi simjui, nasikia tu. Naamini alifanya hivyo si kwa faida yake na familia yake, bali kwa faida ya taifa letu. Hata wakati wa hofu kubwa, hofu hii ya korona ilipotanda katika sehemu nyingi za ulimwengu, yeye alikuwa tayari kutofautiana na wengi, lakini akafanya hivyo kwa masilahi ya nchi na watu wake. Tungeendelea kusoma somo hilo mstari wa 21 mpaka 22. Wayahudi wa nyakati zake na wakati mwingine hata wanadini wa nyakati hizo, Farisayo na Masadukayo, walimpuuza, wakasema mtu huyo ana pepo, eti ni mchungaji mwema. Kwanza ni mwana wa seremala, anatoka Galilaya huko, atatuambia nini? Magufuli hakueleweka pia, alitukanwa, lakini yeye alibaki imara. Na taratibu sasa hivi tunaanza kuona sehemu mbalimbali wanatupigia simu, wamechoka. Nadharia ya korona ni nadharia ya ajabu, na wengi wanatuomba waje. Ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hakubabaika, hata sisi wa Tanzania hatujababaika. Tunao viongozi wengi, bahati nzuri mko hapa mbele, na wengi pengine ni vijana. Tujifunze kutoka kwa mtu huyu. Faida binafsi haijengi taifa, inaumiza taifa, inaumiza wanyonge. Tujitoe kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote, kama mtu huyu alivyokuwa amejitoa. Magufuli ametuachia pia jambo jingine muhimu katika maisha yetu, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hakuogopa kutoa sifa na utukufu kwa Mwenyezi. Hakuogopa kutaja hata kusema kwamba tumtegemee Mwenyezi Mungu na kwamba hata yeye tumuombee. Katika ulimwengu hasa wa leo wa kiliberali, sehemu za magharibi huko, kutegemea Mungu na kutajataja Mungu ni ushamba, ni aibu. Wanasikia mtu anatajataja Mungu, wanaona huyu ni mjinga. Na Wakatoliki huwa tunafanya ishara ya msalaba, kusali. Wengi wanaona aibu na hawafanyi. Ukifanya hivyo mbele ya watu, wewe umepitwa na wakati, wewe ni mshamba. Mataifa kadhaa yameshindwa hata kuweka bayana katika katiba zao zinazowaunganisha, lakini kwa sababu ya neno Mungu. Nchi fulani inasema tuweke neno Mungu, wengine wanakataa, hakuna Mungu. Ni upagani wa hali ya juu.
Wanasema Mungu anatufaa nini katika maisha yetu? Ni wazi unaweza ukaona mtu anatengeneza bomu la nyuklia. Hivi unafikiri mtu huyo alisali akatengeneza? Tunaambiwa tusali katika kila jambo. Unataka kufanya kazi, sali. Unataka kusoma, sali. Unaenda kutengeneza bomu la nyuklia, kuna sala hapo? Unaenda kufanya maangamizi kwa watu, unasali wewe? Mtu anayeua hata kama akimtaja Mungu mara 20. Sasa inatokea katika nchi moja kama Tanzania, mtu kama Magufuli, yeye kila mara anataja neno Mungu na anahimiza hata watu wake wamuombee kwa Mungu. Watu wale wanaona amechanganyikiwa. Badala ya kutegemea sayansi na utafiti, mtu huyu anamtegemea Mungu. Wanashangaa. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu tusiingie katika mazingira ya namna hiyo. Tubaki waaminifu kwa Muumba wetu. Dini zetu zinatufundisha yupo Mungu mmoja, muumba mbingu na dunia. Hata kabla ya dini hizi tulizonazo, wazee wetu waliamini katika Mungu na walisali. Leo imefika wakati, kwa sababu ya ustaarabu na maendeleo, watu wanasema hakuna Mungu. Na hii katika historia, hata katika historia ya Israeli, hili jambo lilitokea na Mwenyezi Mungu akawapeleka uhamishoni kwa sababu watu wale walikuwa wameasi. Wakati fulani wakaamua kujenga mnara wa Babeli. Ni kwa sababu ya maendeleo. Waende huko mbinguni wamwangalie Mwenyezi Mungu. Ukijiuliza sijui walikuwa wanamtafuta wa nini? Ni kweli tunahangaika kumtafuta Mwenyezi Mungu ili hatimaye tuweze kuishi naye, tufurahi pamoja na wengine wote walioko huko, lakini sio kwa mtindo ule wa nyakati za mnara wa Babeli. Ilikuwa ni jeuri, ilikuwa ni kiburi na majivuno. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuige mfano wa Magufuli. Katika Zaburi ya 53 au ya 14, wapumbavu hujisemea moyoni, hakuna Mungu. Mzaburi anasema hao wamepotoka. Tufanye kazi kama alivyotuomba kila mara, lakini tukiwa tunamuomba Mwenyezi Mungu. Hata hao walioendelea, hakuna kilichokuja, hakuna maendeleo walioyapata bila mkono wa Mwenyezi Mungu. Mambo mengi tunayoyaona Ulaya na sehemu mbalimbali yametokana na kufanya kazi, lakini pia na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Yapo mengi yaliyoanzia katika majumba ya wanadini, majumba ya watawa. Hata vyuo vikuu vya mwanzo vimetokana na wanadini. Leo watu hawa wanasema kwamba hakuna Mwenyezi Mungu na wala hakuna sababu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, tegemea sayansi. Leo hapo walipo wamesahau na wanapuuza. Tunaweza tukaona hata vituko wanavyovifanya, utoaji wa mimba, mambo ya ushoga. Amerika majuzi wamefanya kitu kinaitwa sijui Equality Act. Ni upuuzi. Tunawaomba viongozi wetu tusije tukafika hapo. Mnapokuwa bungeni, bungeni ni mahali patakatifu, sio kuanza kuzungumza mambo ya kipuuzi. Watu wabadili jinsia, watu watoe mimba. Wametoa mimba watu wale wanatamani kuzaa, leo hawawezi kuzaa. Alikunywa mama, alikunywa bibi madawa haya ya kuzuia mimba, lakini anayeathirika mjukuu. Kuna baadhi ya nchi wanajaribu jaribu kuwapatia hela. Unapozaa mmoja, Tunza, wa pili tutatunza. Wanajitahidi wala hawawezi. Waliasi watu wale. Naomba tusije tukafikia hapo. Tunashukuru mama yetu, unaelewa maana ya mambo haya. Utusaidie na usimame imara ili Tanzania ikiwezekana na nchi jirani, mtajua mtakavyokuwa mnaongea huko, tusije tukafikia vitu vya namna hiyo. Ushoga, kubadili mimba, kubadili jinsia ni upuuzi, ni kujidanganya. Tuwaombee ili wamrudie Mwenyezi Mungu. Zaburi ya 34 inatukumbusha, nitamtukuza Mungu wangu nyakati zote, sitaacha kamwe kuzitamka sifa zake. Mimi nitaona fahari juu ya Mwenyezi Mungu. Nilimuomba Mwenyezi Mungu, Mungu naye akanijibu na akaniondoa katika hofu zangu zote. Tukimtegemea Mwenyezi Mungu, ipo siku wengi watakuja, kama alivyokuwa anasema Magufuli. Sisi tukimtegemea Mwenyezi Mungu tukafanya kazi, sisi siku moja tutakuwa watoaji wa misaada kwa wengine. Watanzania tuomboleze kwa imani, tukijua kuwa nyumbani kwetu si hapa duniani, nyumbani kwetu ni mbinguni. Paulo kwa Wafilipi anasema hapa si nyumbani, tunapita hapa tulipo, tunapita tu. Magufuli amemaliza zamu yake, bado zamu yetu. Tujikabidhi kwake Mwenyezi Mungu aliye Bwana wa wote, kwa maana tunatazamia kuwa siku moja tutaungana pamoja na wengine tukisali na kuomba, tutaungana pamoja na wengine tukishangilia, tukiwa tumemzunguka Bwana wa majeshi, na tutaishi milele. Tumwombee Rais Magufuli apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.